Daraja ni kipindi kinachokujia kwako kila Jumamosi hapa hapa Clouds Plus kupitia channel 294. Jumamosi saa 1, kaa na familia, usiangalie kitu chochote, wewe kaa uangalie Daraja. Kwa nini nasema usiangalie kitu chochote? Kwa sababu daraja linakuvusha kwenye mambo mengi sana. Kuna watu wengi wamepata matatizo na unaweza ukawa umekaa na kumdhihaki Mwenyezi Mungu na kusema, inakuwaje mimi ninapitia haya? Hivi Mwenyezi Mungu yupo na anaona kinachotokea? Ngoja nikwambie kitu kimoja, Mwenyezi Mungu anajua na kila kinachotokea katika maisha yako alikiona, alikipanga na anajua suluhisho lake ni nini. Wengine wamedhihaki na hata kusema, unajua nini? Kwa nini sikufa siku ambayo mama yangu ananileta duniani kama Ayubu alivyosema? Lakini ukija ukaangalia Daraja utamshukuru Mwenyezi Mungu na kusema, Mwenyezi Mungu, asante kwa kuweza kunisaidia, maana kama huyu amepitia haya magumu anayoyapitia na bado yuko hai na anamshukuru Mungu, mimi ni nani? Kipindi cha Darajani kinakujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Skonga. DCB kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inahakikisha kila mtoto anakwenda shuleni. Na inahakikishaje? Unaweza ukawa leo uko salama, unalipia watoto wako ada za shule na kila kitu, lakini kesho kutwa umepata ajali, matatizo yametokea, umefukuzwa kazi, alafu kazi zinakwendaje? DCB wakasema sisi tunakutafutia kitu kama kibubu hivi cha kuwa unaweka hela kidogo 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 kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Hata leo hii kikutokea kukutokea, mtoto wako aendelee na shule. Hiyo ndio kazi ya DCB. Namba zao za chini ziko hapo, hakikisha unawapata na mambo yatakuwa fresh. Onomo Hotel ndio mpango mzima. Leo hii niko ndani ya standard room ya Onomo Hotel, very beautiful room. Ninakwambia kila siku maisha yanaweza akawa yanakugonga yakakuumiza, lakini kuna sehemu nzuri zenye mandhari nzuri kabisa ambazo unaweza ukaenda ukaenjoy maisha. Contact za Onomo ziko hapo chini, hakikisha unakwenda kuwaona na unafanya booking na unapumzika na familia yako. Tunaenda kabla ya chochote kile kuongea, bwana, kuna hiki kirusi kimeingia katika dunia kinaitwa corona. Ni kirusi ambacho kinaumiza watu wengi, wamekufa, wamepoteza maisha, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutupatia njia mbalimbali za kufanya kuweza kujikinga na kirusi hiki. Na hakikisha, na nakwambia ukweli, ukifuatilia hizo njia utapona. Yes, ninajua unaomba. Yes, ninajua Mungu yupo na unasali. Unajua kuna watu wengine wanafunga na kuomba, very good, very important. Lakini kuna neno linasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ndiyo haya ambayo ninakuletea wewe siku ya leo. Ukiwa unaomba, ukiwa unafunga, ukiwa unaelewa kwamba kwa kupigwa kwake Mungu sisi tumepona, na vile vile mambo yote yanakuwa sawa na hatutakufa bali tutaishi. Umeshikilia mistari yote safi, lakini cha muhimu ni kufuata instructions. Katika yale maneno ulionayo, unafuata yale ambayo tunaambiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu gani kinafanyika, tufanyeje ili tusiweze kupata matatizo haya? Kitu ninachokwenda kukuelezea ni kitu ambacho nimekisikia, sio kutoka kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, sio kutoka kwa Rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kutoka kwa Mheshimiwa Makonda. Wanaelezea, hao ni viongozi ambao Mungu amewapatia mamlaka. Kwa hiyo wakizungumza sisi tunasikia na kufuata. Ni hivi, ukitaka kujikinga na hiki kirusi cha corona, cha kufanya uwe una kitu kinaitwa hand sanitizer ambazo zinapatikana sehemu zote zile. Ukitoka ukiwa barabarani, ukiingia kwenye gari, hakikisha unakuwa na hii hand sanitizer. Nyumbani kwako pale nje ya mlango, kabla hujaingia, umetoka kwenye mizunguko mjini, kabla hujaingia ndani, hakikisha una hand sanitizer. Una sanitize mikono yako. Kazi ya hii kitu ni nini? Watu wananiuliza. Inaua vijidudu au bacteria au virus zozote zile ambazo zinaweza zikaingia kwenye mwili, zikakuingia kwa kushikana mtu na mkono, zikaingia umechukua hela, umenunua dukani, ukachukua change. Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza, unaenda una sanitize. Na mgeni wangu pia nitamsanitize. Asia, naomba uchukue kidogo na wewe usanitize. Kwa hiyo ukisha sanitize namna hii, ina maana na una sanitize vizuri na mikono yako vizuri kabisa, unahakikisha hata sisi ambao tuna makucha marefu, unajua wanawake huku ndani ya kucha huku virus unaweza vikaingia. Kwa hiyo unahakikisha unasafisha kabisa na katikati ya mikono namna hii unasafisha. Ukishamaliza hivyo, kuna vitu zana ambazo tumepewa ni njema kabisa. Of course tumepewa mask, na mask tunaambiwa umuhimu wa hii mask, kama hauna dalili zozote za kukohoa au kuumwa, huhitaji kuvaa mask.
Maski hizi, na ndio maana mimi sitavaa kwa sababu sina hizo dalili, ni kwamba kama unajisikia unakohoa au unajisikia kifua kinauma, basi unavaa ili uweze kumsaidia yule mwingine ambaye hana, kwa sababu ukipiga chafya au ukifanya chochote kile unaweza ukapeleka maambukizi. Kwa hiyo mask zipo, na naona watu wengi sana wanahangaika, jamani, mask mbona zimeisha na nini na nini. Kama huna hizo dalili, waachie manesi wavae, waachie wale watu wa kwenye hospitality, kwa mfano kama kwenye hotels, unaona wale wa reception wanakutana na watu wengi na vitu kama hivyo. Kama wana hizo hali, basi waachie wao ndio wavae. Cha mwisho kabisa, tuna kitu kinaitwa gloves. Gloves kwa sababu sisi tunapendana sana kushikana mikono. Unasalimiana na mtu basi shuti ushike mikono. Kwa hiyo ukishamaliza kusanitize mikono yako kwanza, ukisha sanitize mikono yako usiguseguse vitu vingine. Kwa mfano kama mimi nilichokifanya hapa, nime sanitize alafu nikashika hii, that's wrong. Kwa hiyo unafanya, ukishaanza una sanitize, ukisha sanitize mikono yako unaiweka hivi, sawa. Ukishaiweka hivi unavaa glove yako like that, sawa. Ukishavaa hiyo, kwa mfano kama ndio uko na watoto labda jikoni unapika, unasalimiana, si unaweza ukavaa mask nani, unaweza ukavaa na wewe ili tuanze show, yeah? Kwa hiyo unavaa namna hiyo vizuri kabisa, ili uweze kuepukana na maambukizi ya corona. Hiki kitu kiko very serious. Lakini kuvaa hizi sio lazima sana. Kama labda uko nyumbani umesha sanitize mikono yako, hauna haja ya kuvaa. Lakini kama ndio hivyo, labda unatoka mjini unataka kusalimiana na watu, kushika vitu na vitu kama hivyo, ni muhimu sana uvae gloves namna hiyo. Then tukishavaa, nafikiri tunaweza tukashikana mikono Asia, si ndio? Maana hatujasalimiana kwa kushikana mikono.
Yes.
Karibu sana Darajani mama.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa pamoja na wewe, karibu.
Asante.
Nimefurahi kuwa pamoja na wewe, nimekuona.
Asante.
Pole sana kwa matatizo yanayokupata.
Asante. Asante.
Unayemuona si mwingine, anaitwa Asia. Asia huyu ni mwanadada ambaye amepitia mengi. Ni mwanadada mwenye miaka takriban 33 sasa hivi, si ndio?
Ndio.
33.
33.
Amepitia mambo mengi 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 sana, na mimi mwenyewe niko naye hapa, siamini kama tuko tunaongea kweli. Mungu yupo na anatenda matatizo ambayo Asia ameyapata. Yuko very positive, anajua anachokifanya na anaamini kuna siku atakuwa mzima kabisa. Tukirudi nitakuelezea na kupiga story na Asia, na I'm telling you, baada ya hii show utapona na utaacha kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Narudia tena, corona ipo. Sali unavyoweza, funga unavyoweza. Huyu Mungu huwa hashindwi, ataweza na anaweza. Alishawezaga kipindi kile, anaweza jana, anaweza leo na ataweza kesho. Lakini hakikisha unafuata ushauri tunaopewa na viongozi wetu wa afya, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa nchi. Corona Tanzania itatokomea na haitakuwepo. Ninaamini hivyo, kama mimi na wewe tukishikana na kufanya kazi ya kuiteketeza. Naitwa Lillian Mwasha, ninaenda kwenye short break, nikirudi ninaanza story na dada Asia. Kinaitwa Darajani. Karibu tena. Na kuambia hivi, kipindi hiki kinanifunza mambo mengi sana, na uhakika kabisa, nina uhakika miaka miwili ijayo muda kama huu nitakuwa nimejifunza mambo mengi sana. Nitakuwa siko mbali sana na madaktari, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, lakini kila ninapokutana na watu wanaokaa katika hicho kiti, vitu walivyo navyo, kwanza inabidi nisome kabla sijaongea nao, na hata nikiongea nao basi unakuta ninakuwa ninataka kujifunza zaidi. Nitaanza kwa kusoma. Asia, kwa haya yote aliyopitia, ameandika kitabu kinaitwa Asia Mustafa, Nimeishi Bila Figo Miaka 12. Kitabu ni hiki hapa. Asia atatueleza kinapatikana wapi. Lakini huyu mwanadada mnayemuona ameishi bila figo kwa muda wa miaka 12. Hebu naomba utafakari hiyo kwanza. Na unaweza ukatafakari alafu usielewe figo ina maana gani. Katika kitabu chake nitanukuu, kinasema hivi: Figo ni ogani ndani ya mwili wa binadamu ambayo kazi yake kubwa ni kuchuja damu na kutoa taka mwilini. Kwa kawaida, kila binadamu ana figo mbili ndani ya mwili zenye ukubwa unaokaribiana na ngumi, ikiwa ni urefu wa inchi 4 mpaka 5 kutegemeana na mtu husika. Damu yote katika mwili wa binadamu ni lazima ipite kwenye figo mara kadhaa kwa siku kwa ajili ya kuchujwa, ambapo uchafu huondolewa na kuiacha damu ikiwa safi. Mbali na kutoa uchafu, figo pia huratibu kiwango cha maji ya mwilini ndani ya mwili na kuhakikisha hayazidi na hayapungui. Endapo maji yamezidi katika mwili, figo huyachuja na yale yaliyozidi hutolewa pamoja na taka nyingine na kupelekwa kwenye kibofu cha mkojo na baadaye kutolewa kama mkojo. Ndani ya figo kuna mamilioni ya seli ndogo ndogo ziitwazo nephrons ambazo ndizo hasa hufanya kazi hiyo ya kuchuja sumu, maji na madini kutoka kwenye damu na kupeleka uchafu kwenye kibofu ambacho baadaye hutolewa kwenye mwili. Umeshaelewa kazi ya figo kwa haraka haraka? Nilikuwa sijui, ulikuwa huijui. Tumeelewa kwamba kazi yake ni kuchuja uchafu wa kwenye mwili na baadaye ule uchafu ndio unapelekwa kwenye kibofu na tunautoa kwa njia ya mkojo. Bidada huyu ninayeongea naye siku ya leo ananiambia ameishi bila hiyo figo kwa muda wa miaka 12. Hili tatizo lilianza lini mama?
Kusema ukweli, labda niseme kwamba ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu, wala sio kwa ujanja wangu.
Yeah.
Na tatizo hili lilianza rasmi 2004, lakini labda nikuelezee ka historia kwangu kafupi kidogo.
Tafadhali.
Yes, kwa sababu mimi nilizaliwa kama watoto wengine nikiwa na afya yangu nzuri kabisa, na nikaanza shule ya msingi mwaka 94 pale Olympio, na 95 nikiwa darasa la pili nilipata tatizo la kichwa. Kichwa kikawa kinanisumbua mara kwa mara, mara kwa mara. Ikafika kipindi mpaka nikawa napata kizunguzungu. Kila nikipelekwa hospitali naishia kufanyiwa vipimo, sijui EEG, sijui nini, kuangalia kama kuna shida ya mishipa na vitu kama hivyo. Lakini tatizo halikuwahi kuonekana. Na tatizo lile nilikuwa naweza kulimudu, kulituliza kwa kumeza Panadol. Kwa hiyo nikawa tatizo halionekani, nikaamua niendelee kuishi tu kwa kumeza Panadol mpaka nilipomaliza darasa la 7. Kwa nikawa nikienda kucheza sana, kichwa kinanisumbua, natafuta Panadol zangu na meza. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtu wa Panadol sehemu zote. Kwenye sketi ya shule na Panadol, kwenye begi na Panadol. Kila kona ambayo mimi nitakuwepo lazima nione zile strip za Panadol. Tumetoka hapo nikaingia kidato cha kwanza shule ya sekondari ya Cambridge iliyoko Mikocheni. Kule tulikuwa tunapewa chakula na maji ya kunywa. Kwa hiyo nikapata tatizo ambalo nikawa naumwa tumbo mara kwa mara.
Tumbo la
Tumbo tu linaniuma nini na nini.
kama unataka kwenda chooni inakata.
Yes, lakini si kama linakata fulani. Kwa hiyo sasa nasipati sasa hiyo kwenda chooni. Sasa kipelekwa hospitali, wananifanyia vipimo, sionekani tatizo. Naambiwa itakuwa malaria iko tumboni. Napewa dawa za malaria. Mara ya kwanza tatizo likatulia, na kama shetani yani. Nikipewa zile dawa ile tatizo linatulia. Mara ya pili tena ikajirudia. Nikapewa tena dawa za malaria, tatizo likatulia. Lakini kumbuka zote nilikuwa nikienda kupima sionekani tatizo lolote. Mara ya tatu daktari akasema sisi tunafikiria bora tumpe dawa za typhoid. Mama akasema hapana, hawezi kunywa dawa za typhoid. Kama tatizo haijaonekana basi tumwache. Basi tukarudi nyumbani tukajadiliana kama familia, tukaona hapana, bora nihame shule, labda yale mafuta anayotumia, chakula ninachokula hakinipendi. Kwa hiyo na pale shule tulikuwa turuhusiwi kwenda na chakula, lazima ule cha shule, sababu nakuwa tayari kwenye ada. Basi kwa hiyo nafanyaje? Nikahamia Shaban Robert. Kuhamia Shaban Robert, yes, secondary.
Hapo ni sekondari sasa.
Kuhamia Shaban Robert pale, kwa sababu ile nilipokuwa Cambridge nilikuwa naumwa mara kwa mara, nilikuwa sijaenda sawa na wenzangu, wakanishauri nirudie kidato cha kwanza. Nikarudia kidato cha kwanza, sikuwa na pingamizi katika hilo. Kufika pale hali ikabadilika, nikawa naendelea vizuri. Kwa hiyo sisi tukaamini kwamba ni yes, school issues, ni kama tulivyokuwa tunahisi.
It was the school maybe, ilikuwa labda ni shule.
Tulivyotoka pale form 1 nikasoma vizuri, form 2, form 3 nikaanza kupata tatizo la kuvimba mdomo wa juu na macho kila ninapoamka. Na tatizo likawa linapelekwa hospitali kama kawaida, naambiwa itakuwa allergy. Nachomwa sindano za allergy, naambiwa labda aache kula mayai kwa muda fulani, naacha. Lakini tatizo nikichoma zile sindano za allergy, ile tatizo linakuwa limepotea tuseme, na kabla baada ya muda linajirudia. Kwa hiyo sasa nikawa hivyo hivyo, naenda nachoma sindano, narudi na tulia. Sasa likaja na yenyewe kama likawa limepotea, nikawa nimeanza kusahau. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 11, wakati tunafanya mtihani wa kumaliza kidato cha tatu, tukapata kikohozi, mimi na mdogo wangu tulikuwa tunabanja, peleka hospitali tukapewa dawa, mwenzangu akawa anapona. Sasa mimi baada ya kupona, kinatoka kwenye kubanja kinakuwa kikavu, mimi narudishwa. Kazi yangu kubadilishwa tu dawa za kikohozi, leo nitakunywa hichi, kesho nitapewa kile. Mara mwisho nakumbuka mama alikuwa amesafiri ameenda msibani. Baba akampigia akamwambia hali ya Asia naona kama inazidi haiwi nzuri. Mama akasema no, hebu mrudishe tena hospitali, hebu mwambie daktari tunaomba tujue tatizo ni nini, afanyiwe vipimo vyote, maana hii kunywa dawa na nini bila solution ya maana haifai. Basi nikarudishwa hospitali, ilikuwa Ijumaa na nakumbuka nilikuwa nimemaliza mtihani wangu. Rudishwa hospitali, dokta akanifanyia, wakakubaliana na baba, nikafanyiwa echo ya moyo na ECG, nikafanyiwa ultrasound ya tumbo, nikafanyiwa vipimo vya damu, nikaambiwa kwamba nirudi Jumanne kwa ajili ya majibu.
Utarudi tena. Kwa hiyo umeambiwa, umeshaenda ukapimiwa vipimo vyote, umeambiwa urudi Jumanne kwa majibu. Majibu yakoje? Tukirudi utaelewa vizuri kutoka kwa Asia. Naitwa Lillian Mwasha, kipindi kinaitwa Darajani. Usiondoke, we'll be right back. Niko na dada Asia, mtoto ambaye amezaliwa vizuri kabisa, yuko salama, ameanza Olympia Primary, kamaliza matatizo, kaanza kuumwa kichwa, kamaliza, kaenda Shaban Robert, maisha yako hivyo hivyo, anaumwa, anatoka, amekwenda kupima na majibu ndio anayafuata. Tuendelee.
Siku hiyo kama nilivyokuambia, kwa sababu mama alikuwa msibani na Ijumaa ndo alikuwa amefanya hivyo vipimo. Jumamosi mama akawa amerudi. Tushakaa kama familia, tumekula, tumecheka nini, tukaenda kulala. Wenzangu wameenda kulala, mimi sasa balaa nikaanza kukutana na balaa sasa. Kila nikijaribu kulala, kwanza nilikuwa nimezima taa kama kawaida. Kila nikijaribu kulala nasikia nakabwa.
Oh.
Nakaa. Nasema okay, naenda nawasha taa, naangalia kuna mtu, kuna nini, naona hamna kitu. Mara pili hivyo hivyo, nikasema safari hii sikubali, wacha nilale na taa. Nilale na taa ile, nikianza tu kusinzia nasikia tena kama nakabwa. Nasema hii nini? Nikasema sikubali, nikakaa. Lakini sasa kibaya zaidi kwamba kila nikiwa najaribu, nikiwa naanza kusinzia ndio unasikia ile hali.
Unasikia kukaa.
Nikasema hapana, wacha niende.
Uko mwenyewe chumbani. Uko mwenyewe chumbani hapo?
Niko mwenyewe chumbani. Nikasema hapana, wacha bora nikawaamshe, kwa sababu nikawa naanza kujihisi kama siko vizuri, sijielewielewi. Kwenda kugonga, akatoka baba, kwa sababu mama naye alikuwa ndo ametoka safari amechoka. Baba akaja akaniambia vipi? Nikamwambia sijielewi, najisikia vibaya. Akaniambia basi twende, tukaenda kukaa sitting room.
Kwenda pale tukawa tunapiga piga story, lakini jinsi muda unavyozidi kwenda ndio mimi hali yangu sasa inazidi kuwa mbaya.
Kuwa mbaya.
Nikaanza kumwambia baba, nisaidie kufungua madirisha. Kulikuwa na madirisha yako wazi, lakini nikamwambia sisi tunaishi ghorofani. Nikamwambia baba, naomba nisaidie kufungua madirisha. Akawa amefungua. Sijakaa vizuri, naanza kuona sasa nini, jinsi sekunde zinavyozidi kusogea na mimi hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nikamwambia baba, niwashie feni. Nikamwambia wewe vipi? Nikamwambia wewe tupige tu story, ila niwashie feni nitakuwa sawa. Akaniambia okay sawa. Akaenda kuwasha feni. Nikamwambia baba nipepee. Akaona hapana, hii tunakoelekea sio kuzuri. Akaenda akamwamsha mama. Mama kuja pale, we vipi? Nikamwambia nasikia nakosa hewa.
Kama hewa.
Akaniambia hapana, tuondoke, yani twende hospitali. Basi tukaondoka. Nakumbuka ilikuwa mida ya saa 11.
Asubuhi sasa imeshafika.
Yes. Wakati tunaondoka pale, mdogo wangu naye akawa ameamka. Akagoma naye akasema anataka kwenda. Basi tukakusanyana pale, tukaondoka. Tuanzia Aga Khan, lakini Aga Khan tukaona hapana, tukaenda Hindu Mandal. Kufika Hindu Mandal pale tukapokelewa. Mimi what I remember baada ya hapo ni kwamba nifikishwa tu kitandani, then nikawa nimezimia.
Oh.
Kuzimia sasa, baada ya hapo ni story kwamba unaendelea kusimuliwa kwamba nikaanza kutoa mapovu mdomoni. Dokta akawa ameitwa. Dokta kuitwa, kama unavyoelewa baadhi ya madaktari, siwezi kusema wote. Akaja akasema kwanza, huyu kanywa sumu. Sona mapovu mdomoni. Wazazi wangu wananielewa mimi zaidi. Wakasema hapana, Asia hawezi kuwa amefanya hicho kitu. Akaambia sijui ni mambo ya polisi, sijui ni nini. Mama akamwambia okay fine, mambo ya polisi tumeshakufikisha hapa. Inamaanisha kwamba turudi twende tukatafute polisi, tulete hizo nani ndo mumtibu, au inabidi aokolewe, alafu hivyo vingine vitafata.
Alafu tutaenda.
Yule dokta sijui alikuwa na nini au anajua mwenyewe siku alikuwa ameamkaje. Akawa kama amerudi sasa chumbani kwake kule ofisini kwake. Then nesi akaja akamuita tena. Alivyokuja nikaambiwa akawa amenishika tu miguuni, akamwambia nesi kwamba nimeshafariki.
In Jesus name. Pole.
Babangu alikuwa ni mtu weak sana, japo wanaume ni weak especially inapokuja kwenye vitu vizito kama hivyo, lakini naamini babangu alikuwa ni weak zaidi ya wote, sababu niliambiwa kwamba alipoambiwa vile yeye alitoka tu nje, yani he couldn't stand it anymore.
Oh Jesus.
Mama ndo naambiwa akawa amekaa tu pale ananiangalia. Mdogo wangu sababu alikuwa amechoka na alikuwa ameamka usiku sana, yeye akawa amelazwa, kwamba umemlaza kwenye mabenchi. Basi simu zikabidi zianze kupigwa kwa ndugu. Sisi ni Waislamu, ile ilikuwa mida ya saa 12.
Ndio saa ya kusali.
Yes, that means mpaka saa 7 mimi ningekuwa nishazikwa. Najua sisi hatuna mambo ya kusafuka sijui mochari sijui nini, as long as zimesafaria asubuhi, msiba ungetokea siku ile na mambo yangeisha. Kuna nesi mmoja anaitwa Rosemary. Rosemary akamwambia mama Asia, kama Asia amekunywa sumu au hajanywa sumu, mimi naomba nimwekee saka. Hiyo saka unawekewa mdomoni inavuta kama ni sumu nini kinatoka.
Ni sumu au chochote.
Yes. Mama akamwambia ni wewe, ni mimi sijui chochote, yani alikuwa ameshachanganyikiwa.
Sawa.
Wewe fanya ambacho unaona kitamfaa na kitamuokoa au vipi. Akaniwekea hiyo saka na nikaambiwa baada ya dakika 20 hivi ndo nikawa nimerudiwa na fahamu.
Oh, asante Mungu.
Basi nikakuta ndugu ameshajaa, Mohamed naye ndo analia hapo, kwa sababu naye ndo alikuwa ameshajua kwamba nimefariki huko ndani.
Mohamed ni nani?
Yes, Mohamed mdogo wangu kanalia huko nini. Kwa hiyo mama ndo nilivyoamka nakumbuka nimkuta mama amekaa tu hapo kwenye kiti, yani ile mtu anayeshangaa kitu, yani kama mtu asiamini. Sasa na mimi unajua kuumwa kwangu kote huko nilikuwa sijawahi kulazwa, sijawahi kufanya kitu chochote, ni kwenda tu napewa dawa na kuondoka.
Nilivyoamka nikajikuta nina drip, nina ma oxygen na nini, kwa na mimi kama nime taruki fulani hivi nataka kunyanyuka, wakaniwahi. Nikaambiwa kwamba ile usiku ile hali ilivyobadilika vile, kwa sababu mama alikuwa na namba ya yule Dr. Kaushik, akawa amempigia kwa no, wa Hindu Mandal, yes, akawa amekuja ile ile usiku.
Najua yule wa Aga Khan wa Hindu Mandal, okay.
Alipokuja akawa amefanyia vipimo vya mwanzo, ambavyo katika vile vipimo vya mwanzo ilionekana damu yangu imebaki 5 na figo zangu sasa zote mbili zimeharibika. Mimi hawakuniambia. Akawa amemwita baba na mama kwa ajili ya kuongea nao na akawaelezea kilichotokea, na hivyo kwa sababu kile kitu kinapokuwa kimetokea natakiwa mtu apimwe HIV na vitu kama hivyo. Wakasema haina shida, waweze kuendelea. Nikafanyiwa vile vipimo na mimi sasa ndo nikaja nikapewa ile taarifa kwamba figo zako zimeharibika na natakiwa nianzishiwe matibabu ya dialysis.
Tunaongelea miaka 12 iliyopita au?
Sasa hivi ni 16
Kwa hiki kitu unachonihadithia kimetokea miaka 16 iliyopita.
iliyopita.
Kweli Mungu yupo.
Yes. Basi walivyokuja kuniambia, kwa nahisi hawa watu wana masara na mimi.
Wanakutania.
Sawa, figo tulikuwa tumesoma darasani, lakini kwanza nilikuwa sipendi biology.
Yes.
Yaani mimi na biology nikikutana sijui na michoro sijui nini, yani hapana hapana, yani sielewi chochote yani.
Yeah, mamoyo moyo yale maneno ya.
Sasa nikaanza kuelewa sasa hawa watu viungo vinaharibikaga nakuwaje? Basi dokta akaja akanifanyia kama counseling, akaniambia kwamba utaenda utasafisha damu sijui ni nini. Nikaona huyu ananisogeza sogezea tu dakika za mimi kuwepo hapa, lakini sasa ndo nitakufa kweli. Basi nashukuru Mungu nikaanzishiwa dialysis. Dialysis ni zoezi la usafishaji damu katika mwili ambayo unatumia mashine, ambayo katika ile mashine kuna kitu tunaita dialyzer, ambayo ile dialyzer ndio figo ya bandia. Kwa hiyo mgonjwa unapopatikana, yani unapopatikana tatizo, kuna kitu tunaita catheter, unajua unawekewa.
Naijua catheter. Ambayo inaingizwa ya kutoa mkojo.
No, hiyo ni tofauti.
Hiyo ni tofauti.
Hiyo catheter yetu ni ya figo, inakuwa kama cannula fulani, lakini yenyewe ina midomo miwili. Hivyo unaikiwa shingoni na damu itakuwa inatoka inaenda inapita kwenye ile figo ya bandia inarudi mwilini. Kwa hiyo zoezi linafanyika kwa masaa 4.
Oh my God.
Kaenda pale nikakutana na hiyo shughuli ya kutobolewa, it was so painful. Lakini nashukuru Mungu yule dokta alikuwa na upendo na watoto, tukaenda vizuri mpaka tukamaliza. Basi nika
Ulikuwa na miaka mingapi by that time?
17 kafanya mwezi wa pili, hali ilikuwa imekuwa yani, na jinsi siku zinavyoenda na mimi hali inazidi kuwa mbaya. Nafikiri pia kwa sababu ya kutokuelewa lile tatizo na kutokulikubali, kwa hiyo nilikuwa nashindana sana. Kwani kwanza nilikuwa nakonda kila kukicha. Mwezi wa pili nakumbuka alikuwa nimebaki kama na kilo 60 kutoka kilo 85. Nikatoka pale tukaenda nchini Sudan kwa ajili ya kupoa figo. Mi babangu,
Kabla hujaenda Sudan, nataka kuuliza sababu iliyofanya figo kufeli ni nini?
yes.
Walikwambia, je, ulikuwa umezaliwa na figo hivyo zilikuwa zimefeli au kuna kitu ulikunywa? Ile walikwambia kwamba labda ni sumu. Kwa nini yule nesi alivyokuwekea ile kitu ulipata nafuu? Je, ni kweli ulikuwa umekunywa sumu? Ni vitu gani vilikuwa vinaendelea hapa? What really happened?
Actually nilikuwa sijanywa sumu na katika maisha yangu sijawahi kuwaza kujiua. Na baada ya kwenda kwa Sudan sasa nilipotaka kuambia kwamba nilifanyiwa vipimo ambapo ndo ilionekana kwamba nilikuwa nina pressure Ya kuzaliwa. Kwa hiyo kile kipindi chote nachoumwa kichwa na kichwa na kichwa, kumbe ilikuwa ni pressure ndio ambayo ilikuwa inanisumbua kwa miaka yote hiyo.
Kwa hiyo ulizaliwa na pressure.
Ndio.
Na siku hiyo, kwa hiyo hiyo pressure ndio ikawa inakufanya unaumwa na kichwa na ikaja ikadamage figo.
Ndio.
Tukirudi utanieleza vizuri kwa nini ulikwenda Sudan, ilikuwa vipi, why Sudan, kwa nini sio nchi nyingine, ulienda kufuata nini na vitu kama hivyo. Asia, nakupenda sana. You're very courageous.
Asante, nakupenda pia.
Yani kweli kutoka moyoni, I love you.
Thank you so much.
You're great. Yeah, you're great.
Thank you so much.
Kipindi kinaitwa Darajani, niko na Asia. Umesikia story yake, ni mengi amepitia. Msichana wa miaka 33 amezaliwa na matatizo na leo hii yuko na ameweza kupata hata ujasiri wa kuandika kitabu. Alafu wewe upo unalalamika na kusema maisha ni magumu, upo unamdhihaki Mwenyezi Mungu. Here she is, very courageous and she believes, anaamini kuna siku atakuwa salama kabisa. Kipindi kinaitwa Darajani, tukirudi tutaongea mengine mengi zaidi.